Mheshimiwa Shionzi, ninaamini umekuwa kiongozi sana, kwa kiongozi mkubwa, umeshika nyadhifa nyingi kubwa za serikali. Kuna vijana wana laumu serikali pengine wakiona kama hamna fursa, pengine hakuna namna, labda tuseme wewe itokeaje, wewe ulikuwa kijana, imetokea tokeaje kwamba labda serikali ina upendeleo? Inawezekana nyinyi mmekuwa viongozi serikalini, labda serikali ina upendeleo. Tuambie nini kimetokea kwako, kama kuna upendeleo ambao serikali ilikupa utueleze, Ila kama kuna mbinu ambayo unaweza kufanya au kuna namna iliyokufanya ukafika hapo ulipofikia. Vijana wanataka kujua, kwa sababu kuna wengine wanaamini serikali labda inapendelea watu fulani au uongozi na watu fulani, au serikali inaangalia watu fulani. Pengine kama ulipendelewa au ilitokea tu ghafla, vijana wanataka kujua kwamba wewe uongozi wako ulipata upataje, ilikuwa kuwaje, nini kifanyika, ulikuwa na maisha gani, ulikuwa kuwaje mpaka kufika kwenye ngazi umefikia. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa sana. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa nafasi hii aliyotupatia, lakini nakushukuru Prophet kwa kunialika kuongea na forum kubwa kama hii ya vijana wetu. Lakini kupongeze mamangu Assumpta kwa stori nzuri ambayo nilikuwa nakusikiliza hapa yenye kujifunza mengi.
Amen. Amen.
Mimi kwa maswali ulioniuliza naweza nikasema moja. Kihistoria mimi sijawahi kutamani kuwa kiongozi kwenye maisha yangu. Si tunaelewana? Tunasikilizana? Sasa nitakufundisha ili uwe kiongozi. Kama unahitaji kuwa kiongozi nitakufundisha. Kwa hiyo utamani usitamani utakuwa kiongozi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Uongozi sio kuongoza watu, ni kwanza kujiongoza wewe mwenyewe. Self leadership. Kwa hiyo kwa swali lililoniuliza baba, kuna aina tatu za uongozi. Kwa hiyo unaweza ukalalamika kwamba mimi mbona sipati uongozi? Lakini unatakiwa ujue aina tatu za uongozi. Aina ya kwanza kwa lugha ya kigeni wanaita given leadership. Uongozi wa kupewa au uongozi wa kulisi. Yaani kuna mtu mwingine kutokana na historia ya wazazi wake, kutokana na kabila lake, kutokana na alikotoka, he is a leader. Na mambo mengine ambayo siwezi kuyataja hapa. He is a leader. Lakini namba mbili tunasema a chosen leader. Si unaelewa vizuri nikisema chosen leader? Ni leader aliyechaguliwa aidha na Mungu au na wanadamu kulingana na umahiri anaouonyesha, kulingana na karakta, tabia, misimamo, sound decision, yani maamuzi mazuri. Huyo tunamuita ni chosen leader. Lakini kiongozi wa mwisho anaitwa core leader. Core leader ni yule mtu anayefuata kanuni. Yaani kanuni, kutokana na kufuata kanuni, ufuataji wake wa kanuni, automatically anakuwa ni leader. Sasa wewe utachagua uwe kiongozi kwenye kundi lipi? Kuna kazi ya kufanya. Kwa hiyo swali yangu mimi kwa ufupi, Prophet, mimi nilikuwa ni kijana mtukutu sana. Nilikuwa mtundu sana sana sana. Ninaposema mtundu nadhani mnanielewa. Kwa hiyo sikuwaza kuwa leader. Lakini kuna siku mamangu mzazi akaniambia, mwanangu, usichezee ujana wako. Aliniambia hilo neno, usichezee ujana wako, usipuuze ujana wako. Kwa lugha nyingine wanasema personal leadership. Na usimruhusu mtu yoyote asichezee wala kukupuuza.
Hayo ndio maneno ya kwanza ya kubadilisha mimi maisha, ambayo yalinibadilisha mimi maisha yangu. Kwa hiyo nilitafakari sana, kwa nini mama ananiambia haya maneno mazito hivi? Lakini mama alikuwa ananiambia yale maneno kwa sababu hakuridhika na baadhi ya tabia zangu na mambo nilikuwa nayafanya. Kwa hiyo nilipata muda wa kutafakari sana. Na kuna siku nilikutana na mtumishi wa Mungu mmoja, rafiki yangu, yeye ni Mnigeria. Akaniambia, Mr. Chionda, wewe ni kiongozi mkubwa sana. Hivi unalitambua hilo? Nikamwambia mimi sidhani kama mimi ni kiongozi. Akasema wewe ni kiongozi mkubwa sana, na kuomba uje kanisani kwangu. Na kuomba sana. Na alinikuta niko baa na kunywa pombe. Akaniambia naomba uje nyumbani kwangu. Kwa hiyo nikamtafuta yule bwana. Tukaongea maneno mengi sana. Akaniambia Mungu amenionyesha kwamba wewe una uongozi moyoni mwako na ni kiongozi mkubwa sana. Kwa hiyo usichezee. Kwa hiyo nika reflect yale maneno ya mama yangu na yale maneno ya mtumishi wa Mungu. Nikatafakari sana, nikapata neno moja hapo, kwa sababu prophet mimi nilikuwa nimeokoka lakini nilikuwa nakunywa bia. Kwa hiyo neno la Mungu nilikuwa ninasoma lakini nakunywa bia. Na ubiri, nikipata nafasi ya kuhubiri na kuhubiri, lakini jioni nakunywa bia. Sasa nikapata neno la Mungu moja, ukisoma Timotheo 4:12 linasema mtu awaye yoyote asiudharau ujana wako. Tunasikilizana eh? Mtu awaye yoyote asiudharau ujana wako, bali uwe kielelezo kwa waaminio katika usemi na mwenendo, na katika upendo na imani na usafi. Hii inasema mtu yoyote, yani akiwa profesa, akiwa dokta, akiwa na pesa, akiwa mchungaji, akiwa baba yako, asiudharau ujana wako. Kwa nini asiudharau ujana wako? Inatakiwa wewe ujiweke kwenye position ya kutodharaulika. Utengeneze mazingira ya kutodharaulika. Kwa hiyo kijana ni role model. Yaani hapo anasema ni kielelezo. Sehemu yote utakayokuwepo, unavyoongea, mwenendo wako, imani yako, usafi wako, wewe uwe ni role model ili usidharaulike. Kwa hiyo sasa ukiweza kumaintain usidharaulike, automatically unakuwa ni role model kwenye eneo lolote utakalokuwepo. Na ukiwa ni role model, basi wewe ni kiongozi automatically. Kwa hiyo mimi kwa sababu ninaongea na vijana leo, nizungumze tu kwa kifupi baba. Mimi kuwa kiongozi kulitokana na kwanza nikasema ngoja nijiongoze mwenyewe, kwa sababu nikaona mimi siendi vizuri. Huwezi ukawa kiongozi wewe mwenyewe ukawa uendi vizuri, uko ovyo ovyo, ufanyi lolote, uonekani kokote, kauli na matendo yako hayafanani, huwezi kuwa kiongozi. Kwa hiyo ili uwe kiongozi bora, namba moja ni self leadership, personal leadership, leading oneself, leading yourself and then leading others. Kwa hiyo nilikaa nikatafakari, nikajiwekea exercise moja. Unajua vijana wenzangu, maisha tunasema maisha, ukiwa kwenye mambo ya imani haya, maisha ni majira. Sijui naeleweka vizuri eh? Maisha ni nyakati. Anaweza kusema huyu ni kijana, huyu ni mzee, lakini ukiwa kwenye imani sisi hatutumii hayo maneno.
Ya ujana, uzee, sijui nini, huwa tunatumia maneno. Tunatumia season. Naomba msikize vizuri hapo. Kwa hiyo maisha ya mwanadamu yana season nne. Season ya kwanza si ni asubuhi, kama siku ilivyo. Kama siku ilivyo. Kuna asubuhi, kuna mchana, kuna jioni, kuna usiku. Asubuhi ndo mwanzo wa kila kitu, ndo ujana. Tunaona vizuri eh? Kwa hiyo usichezee asubuhi. Usifanye utani na asubuhi. Kama unataka kuwa kiongozi, anza asubuhi. Usisubiri mchana, usisubiri jioni, usisubiri usiku. Anza asubuhi. Kama unataka uongozi, kutafuta maarifa ya uongozi, hekima za uongozi. Jiequip, shughuli gani ufanye, mambo gani ufanye, utambulike kwa mambo unayofanya. Usitambulike wewe ni kijana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wasikutambue wewe kama ni kijana, wakutambue fundi fulani, dokta fulani, mtaalamu fulani. Unafanya nini? Mchana ndo muda wa kuvuna. Kwa hiyo hakikisha mwaka wako wa 0 mpaka 25, hiyo ndo asubuhi yako. Hakikisha ukosei hapo. Na kama umekosea hapo, rekebisha, kwa sababu una nafasi ya kurekebisha. Usiporekebisha hapo asubuhi, ukaingia mchana, wanasema kwamba wewe umesaulika na hutakumbukwa. Weza ni leadership, sijui kwenye uchumi, kwa jambo lolote hutakumbukwa. Kwa hiyo ukiingia mchana, wewe sasa unakula matunda yale ya asubuhi. Kwa hiyo asubuhi ulipanda, mchana unavuna. Na ikitoka mchana ni jioni sasa. Jioni sasa wewe unakuwa unafundisha watu kwamba mimi nilifanikiwa, nilifanya hivi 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 na hivi. Unaacha legacy, ndio hivyo? Unalisisha watu. Unafanya mentorship kwa watu. Lakini ikifika usiku wewe unalala usingizi. Kwenye imani hatufi. Kwenye imani tuna transform. Si naeleweka vizuri eh? Kwenye imani unatoka kwenye maisha fulani na kwenda kwenye maisha mengine. Alizungumza neno la kufa baba. Maisha yanaendelea lakini ni mengine. Sasa kwa nini nazungumza maneno haya? Sitaki kujielezea sana, nazungumza maneno haya ili kuweka msingi kwa vijana. Mimi nikajielezea hapa msinielewe, kwa sababu mimi historia yangu ni very complex kidogo. Kwa hiyo naweka tu msingi kwa vijana wenzangu waelewe hayo majira. Na ukisoma kitabu cha Mungu, nadhani Maombolezo 3:27. Maombolezo 3:27 inasema ni vema mwanadamu aichukue nira wakati wa ujana wake. Nira ni mzigo. Sasa mzigo ni kwamba unataka kuwa nani? Ndio mzigo wako. Je, mzigo wako unataka kuwa kiongozi, unataka kuwa manager? Kwa sababu manager na kiongozi ni tofauti. Unataka kuwa engineer, unataka kuwa mchumi, unataka kuwa nani? Huo mzigo uubebe enzi za ujana wako. Hapana future hapa ndugu zangu, niseme eti kuna future. There is no future. Kuna majira. Kwa hiyo majira ya kubeba mzigo ni majira ya ujana wako. Kwa hiyo ukiwa kijana, beba mzigo wako mapema, usidanganyike. Sasa nakwenda kwangu mimi binafsi. Mimi baada ya kupitia hayo yote, nikatafakari, nikagundua vitu kama vinne baba. Cha kwanza ni kujitambua binafsi.
Tunaita self awareness. Wewe ni nani? Who are you? What you do? Unataka kuwa nani? Una tabia mbaya zipi?
Ngoja nikurudishe nyuma kidogo. Kuna jambo limetafakari sana la kubeba nini? Mzigo. Amen. Unajua mtu mwingine hapa yuko hapa, kuna mzigo anao. Amen. Kwa sababu mwingine anasema baba, huu ni mzigo wangu. Kwa sababu neno mzigo ni fumbo eh. Mwingine anafikiri mzigo ni kwa sababu ya maisha magumu, kwa sababu mzigo ni mzito. Kwa naweza kutafakari kwamba Mungu asante kwa sababu umeshanipa mzigo nao. Sina maisha, sina kazi, maisha magumu. Akafikiri ndo nini? Ndo mzigo. Maybe naomba uweke sawa kwamba jamani, huo mzigo ambao wewe uliubeba ulikuwa ni mzigo wa positive au negative? Moja au specific.
Bwana Yesu asifiwe. Unajua nimekuelewa baba alichokizungumza. Mzigo ukiubeba ni kwamba kuna destination inatakiwa ufike upeleke.
Thank you.
Sio, unaeleweka vizuri eh? Yaani mzigo ukiubeba, huwezi ukabeba mzigo umesimama, si ndio hivyo? Yaani ukabeba furushi la mahindi ukiwa umesimama. Furushi la mahindi unalimuvuzisha from one point to another point. Kwa nini furushi la mahindi unalitoa sehemu moja unalipeleka sehemu nyingine? Ili kwenda kuliuza, ili kwenda kupata chakula, ili likuongezee thamani.
Thank you.
Si unaeleweka vizuri? Kwa ile furushi unalibeba linaonekana ni furushi, lakini at the end point linakuongezea thamani au linakupa pesa au linakupa kitu kingine, si ndio hivyo? Kwa hiyo saa hizi furushi lako wewe ni nini? Furushi sio mapepo. Furushi ni your desire yako. Matamanio ndio yanakupa mzigo. Nataka niolewe na mume bora, huo ni mzigo. Nataka nioe mke bora, huo ni mzigo. Nataka niwe na pesa nyingi, huo ni mzigo. Lakini sasa una njia ya mlima hivi unaenda nao ili ufike huo mzigo sasa uutue, na sio tu kuutua, ukuongezee thamani.
Kwa hiyo kazi ya mzigo ukuongezea thamani.
Ukuongezee thamani.
Kwa hiyo kama kuna kijana hapa na mzigo hujamuongeza thamani, bado hajaubeba. Sio maana yake kama Mheshimiwa Sumito alisema kwamba wewe ulikuwa na mzigo wa kwa nini? Kiongozi, si ndio mzigo wako ukakuongezea thamani. Si ndio? Kwa hiyo kila kijana hapa itafakari, je, huo mzigo uliobeba utamuongeza thamani?
Naam.
Muulize jirani yako hapo kijana, huo mzigo uliobeba unakuongezea thamani au unakushusha? Sometimes Mheshimiwa Shionda, kuna mizigo ya maboyfriend na magirlfriend. Kuna mzigo wa maboyfriend na magirlfriend. Sijajua unasemaje hilo. Kuna wengine wana mzigo kila siku na walizi. Wanautua kila wakati, ametoa kwanza, ametoa wa pili. Sasa sijajua hilo.
Sasa baba hapa let's put it hivi, kwa kufanya hivi.
Ndio.
Wewe kama umebeba mzigo huo unaosema baba wa boyfriend unategemea ukiutua. Inawezekana labda unaweza ukabeba huo mzigo wa boyfriend, utakapoutua awe mume, utakuwa umeongeza thamani.
Ndio.
Lakini ukiubeba huo mzigo wa boyfriend ukaenda ukautua, akaja boyfriend mwingine ukautua, akaja boyfriend mwisho utakukuta uzee.
Ukambeba tena.
Wakati Biblia inasema beba mzigo ukiwa kijana. Kwa hiyo mzee unashindwa kubeba mzigo. Utabaki unalalamika, unasema mke gani ni huyu, mume gani huyu eh? Kumbe ukubeba mzigo wako vizuri. Let me proceed eh?
Yes, yes.
Kwa hiyo kuna vitu nilivigundua vichache sana ambavyo nadhani hivyo ukivichukua wewe ndio vitakusaidia na mimi ndio vilinisaidia. Cha kwanza ni self awareness. Jitambue. Fanya utambuzi wako binafsi. Jiulize maswali. Jiulize maswali, mimi tabia zangu ni nzuri mbaya?
Tabia zangu mbaya zinazidi tabia zangu nzuri? Fanya kitu kinaitwa balance sheet of your life. Nikipanga tabia zangu nzuri na tabia zangu mbaya, nikitoa tabia nzuri, toa tabia mbaya, nabakiwa na nini? Nabakiwa na tabia mbaya, nabakiwa na tabia nzuri. Watu wananionaje? How people perceive me? Watu wananionaje? Chionda mlevi, hajitambui, havai vizuri, anini? Watu wananionaje? This is a very important area ya kuangalia. Sawa ndugu zangu, eh? Kwa hiyo unatakiwa ujiulize maswali mengi sana. Utengeneze checklist. Wanasema mimi nitengeneza orodha ya tabia zangu mbaya zote nikaziorodhesha pale. Nilikuwa very serious, nisema usiku wa mapinduzi, siku niliita usiku wa mapinduzi. Ilikuwa mwaka 2018. Nikasema huu ni mwaka wangu wa mapinduzi. No, 2016, sorry, 2016. Nikasema huu ni mwaka wangu wa mapinduzi. Kila mtu nikikaa naye, hata walevi wenzangu nikikaa nao wananiita kiongozi. Sasa nikasema kumbe mimi nina kitu labda inawezekana, ngoja nijitafakari. Kwa hiyo nikakaa nikasema tabia zangu mbaya ni zipi? Nikaziorodhesha zile tabia mbaya zangu zote. Kwa hiyo wazungu wanasema traits checklist au character checklist. Nilivyoziorozesha zile tabia zangu mbaya na nzuri, nikaona nimezidiwa na mzigo wa mbaya,
Ngoja kwanza, ngoja. Ulichukua tabia mbaya na nzuri, ukachukua mbaya kutoa nzuri, ikabakia mbaya.
ikabakia negative.
Naomba ngoja kwanza tuendelee. Ngoja kwanza tuendelee kidogo. Yaani anamaanisha unachukua tabia zako zote mbaya. Sawa?
Anza kuchukua nzuri, anza kuchukua nzuri, alafu fuata na mbaya.
Eh? Unachukua nzuri zote. Kama mimi ni mkarimu, ni mchapakazi. Sawa eh? Ila ni mlevi, mbea, muongo, mwizi. Kwa unachukua nzuri kutoa nini? Mbaya.
Unabakiwa na nini?
Okay. Kwa hiyo baada ya kubaki, wewe ulibakiwa na kitu gani?
Kwa hiyo nilivyozipanga zile tabia nzuri na tabia mbaya, nika minus pale, nikajikuta mimi ninaongea kwenye tabia mbaya. Hilo la kwanza ambalo nilifanikiwa. Kwa hiyo nikajiuliza, hapa ninafanyaje? Kwa hiyo ukifika hatua hiyo, kuna kitu wanakisema kutafakari. Wanasema self reflection, self reflection. Una reflect wewe mwenyewe, unajitazama kwenye kioo kwamba kwa tabia hizi mimi kwenye jamii ni nani? Ni kiongozi muovu? How people perceive me. Kwa hiyo ukitafakari na ukijikubali, unakwenda kwenye kitu kinaitwa kudhibiti. Wanasema self regulation. Unadhibiti tabia zako zote mbaya. Tabia zako zote mbaya unazipiga loki.
Wow.
Una develop tabia nzuri. Kila kitu unakuwa the best.
Thank you.
Kama darasani automatically utaitwa the best student. That is your a leader. Kwa darasani utakuwa ni leader. No one can choose you. Zile tu usafi wako, mipango yako, tabia zako, maneno yako, automatically you are a leader. Hiyo ndio tunaita core leader. No one give you a leadership. Kwa hiyo unajifanyia mwenyewe self regulation, self regulation, una frame maisha yako bora. Wewe mwenyewe una frame. Lakini kuna kitu kinaongezeka ambacho tunachoweka ukiwa kijana ni muhimu sana ukijua katika udhibiti hapo. Kinaitwa emotional intelligence. Udhibiti wa hisia zako kiakili. Mtu akikutukana una respond vipi?
Mtu akikupiga ngumi unarespondi vipi? Mtu akikuuliza swali unarespondi vipi? Umeenda ofisini, nyumbani umegombana na mke wako, umekwenda ofisini, ule ugomvi unauhamishia ofisini? Au umevurugwa ofisini, ule ugomvi unauhamishia nyumbani? Usiendeshwe na hisia. Sasa na hiyo pia unataka uifanyie kazi. Hisia zako zote uzicontrol. Kwa mimi nili take homework ya hayo mambo niliyokutajia hayo. Kila siku binafsi, pasipo shuruti, pasipo kusukumwa na mtu, nikaanza hiyo kazi. Tabia moja tu ndio ilinishinda, ya kupiga bia. Hiyo baba ilinishinda. Lakini kwingine kote huko niliweza. Lakini sasa nikaenda kunywa bia peke yangu. Nilikuwa sitafuti company. Natoka naenda bar, naagiza bia na kunywa, naenda kulala nyumbani. Nikajua nikikaa na watu nitashinda control ile misingi yangu. Kwa hiyo nikaendelea hivyo. Sasa nikaona mwenyewe mabadiliko. Kwanza ofisini kwangu watu walikuwa wananishangaa. Wanasema Chionda amebadilika sana. Wanampongeza mke wangu. Umembadilisha sana mume wako. Lakini sawa, mke wangu ana mchango, lakini mimi mwenyewe nilikaa nikatafakari, nikasema hayo ninakwenda nayo sio sahihi. Kwa ofisini wakaanza kunichukulia watu, wananipokea, wanaongea na mimi vizuri, wanafanya vizuri na mimi. Nikawa mshauri pale, nashauri watu.
Wow.
Kijana mdogo sana, nilikuwa kijana mdogo tu. Nashauri watu na nini na nini. Mkuu wangu wa idara akasema Chionda ndo mtu mwenye hekima hapa. Nikisafiri namwachia ofisi yeye. Kwa hiyo bosi wangu mimi, mkuu wangu wa idara akawa ananiachia ofisi. Kwamba mimi nikiondoka mhandisi ni Chionda, ndio mkuu wetu wa idara hapa. Kana nafanya kazi vizuri, nikaa na harmonize, nasikiza shida za watu, najitafakari mimi mwenyewe nilivyo, na harmonize. Bosi mkubwa ambaye ni mkurugenzi akapata sifa zangu. Akaambia pale idara ya uhandisi kuna kijana mmoja hatari sana. Kwanza migogoro yote ameisolve. There is no conflict. Hakuna confusion pale kwenye idara. Kila mtu yuko happy. Kuanzia mfagizi, anayepika chai, wale wahandisi wenzangu pale, na kila mtu he is happy mimi nikikaimu kuliko bosi. Akanitafuta yule bosi wangu, bosi mkubwa sasa, akanitafuta. Akaniambia, wewe bwana, mbona sikuoni? Nikamwambia mimi nipo. Sifa zako ninazo. Sasa bosi wako anastaafu mwakani, mimi namstaafisha kabla. Umesikia baba hiyo? Anasema bosi wako anastaafu mwakani, mimi namstaafisha mapema, nakupa wewe ukuu wa idara. Ilikuwa ni ngumu sana, msipige makofi hiyo. Ilikuwa ngumu sana, mimi nilikataa. Maanake mkurugenzi akaniandikia barua mimi ya kuwa mkuu wa idara wakati mkuu wangu wa idara yupo. Mimi nilimfuata ile barua nikamwambia baba, maana alikuwa ni mtu mzima mkurugenzi, nikamwambia baba, hapana. Unanisababishia ugomvi na bosi wangu. Naomba tumsubirie astaafu, mimi unipe ukuu wa idara. Basi nikaenda kwa bosi wangu nikamuelezea, akasema mimi mdogo wangu nimekuelewa, hilo ninalijua. Kachukua ile barua. Usiwe na wasiwasi na mimi, mimi najiandaa kustaafu sasa hizi. Kwa hiyo mimi nikachukua ile barua, sasa nikawa kiongozi mkuu wa ile idara. Sasa tokea hapo nikasimamia misingi ile ile ambayo nilikuwa nimejiwekea, japo kuna kimoja tu ndio sikukiacha, kile cha kupiga bia, nikaa naendelea nacho. Mpaka baba tulipokutana mimi na wewe, mimi nilikuwa ni mkuu wa idara. Unaona? Kwa nilipofika hapa kanisani nilileta mke wangu. Nashangaa baba mwenyewe uliniambia wewe ni kiongozi. Akasema mimi mbona sijajitambulisha? Na mimi baba sihitaji uongozi. Niko hapa kwa ajili ya kukusaidia baba huduma yako. Naona baba una kitu kwenye moyo wako na kwenye utumishi wako.
Lakini mazingira haya mimi sikioni. Maana baba alikuwa anamuona hapa ana struggle peke yake. Hii kanisa ilikuwa ni baa ambayo imefungwa, kwa hiyo ndo kanisa. Baba ana struggle peke yake sana. Nikamwambia baba, una struggle sana, lakini baba una kitu. Mimi nitajaribu kukusaidia ninavyoweza, lakini kuwa kiongozi sitakuwa kiongozi. Baba akanilazimisha mpaka akanipa uwenyekiti. Kwa ugomvi mkubwa, sio rahisi, kwa ugomvi mkubwa akanipa uwenyekiti. Lakini alinipa uwenyekiti kwa sababu kuna vitu aliviona na vifanya. Kwa hiyo baba akanisaidia sana. Sasa baba ndo nadhani ndo alidiscover. Baba ndo alidiscover ule uongozi ndani yangu. Baba akaudiscover, akauendeleza. Na akawa ndo mentor wangu sasa kwenye uongozi. Kwa baba akanifanyia mentorship kunirekebisha. Kwa hiyo nikaacha pombe. Baba akanifundisha neno, akanifundisha sasa completely kubadilisha njia zangu za maisha. Kwa nilivyokuwa na baba ndo direct sasa nikawa kiongozi kamili. Kila mtu sasa akawa ana fly. Na baada ya hapo nikapata uteuzi tena, nikapewa meneja pale wilaya ya Temeke. Nikawa manager pale, appointment nikapata bila lobbying. Kuna bwana mmoja bosi wangu wa taifa akasema, hivi Chionda anafanya nini pale? Peleka pale akawa manager. Kwa neno lake tu nikawa manager pale. Na baba nilikwambia. Kwa nikawa manager pale, basi ndio hivyo nikafanya vizuri sana pale kwa watu waliokuwa nao pale Temeke. Rais akaniona, akanipa uteuzi wa kuwa mkurugenzi. Kwa hiyo sasa namshukuru sana baba, nashukuru kanisa, namshukuru sana Mungu kwa kunipisha kwenye hizo njia zote, na sasa mimi ni mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Nachingwea. Hiyo ndio historia yangu kwa ufupi.